Majina halali ambayo ulienda kusajiliwa pale ulipokuwa unaanza shule yanatambulika vipi kwenye cheti chako?
God Able Kingsley Msamila.
Kings M's.
Kingsley.
Kingsley Samila.
Kingsley Msamila.
Okay, ndo ile Ebo ilipopatikania mtaani waliona wachukue kama nickname yako.
Yeah, God Able ile Ebo ile Ebo ya uwezo ile. Ndo hapo nimepatikania hapo. Ebo.
Kwa nini ukuchukua hiyo nickname ya Ebo ukaamua uje na Mr Black OG?
Nilikuwa najitaga Ebo Daddy. Kuna kipindi Facebook. Facebook. Kwa jita Ebo Daddy.
Wenyewe ukawa unajiona mwamba.
Bisho. Pumbavu mimi. Kwa hiyo nilikuwa najitaga Ebo Daddy, kuna kipindi nilikuwa najiita Ebo Daddy kabisa kabisa. Nilivyoingia Cheka Tu mara ya kwanza ndo akawa ananiambia badilisha jina. Tafuta jina. Lakini kipindi hicho nilikuwa nataniwa sana mimi mweusi. Tangia home. Sasa mimi nilikuwa sipendi kuitwa mweusi. Wewe mweusi, wewe giza, sio unajua zile. Ja, uspendi yani unajua nakasirika na mind kabisa. Mimi mweusi hau, unajua? Lakini ukiukubali utani ndo nahisi una. Kwa mimi unapoa.
Unapoa.
Mimi nikakubali nikasema ngoja basi nijiite jina fulani hivi, nikajiitaga Mweusi, Mweusi OG. Ah, babangu ananiambia hilo haliwezi kuspendi kakaangu. Mweusi. Kwamba ehe kwenye stage wanakuitaje? Ehe lele. Mweusi.
Mweusi.
Ah, ispendi. Watu watacheka. Achana nalo. Kuwa na jina la kistaa kweli. Ndo hapo kwenye Black, mzee akaniambia basi jiite Black. Sawa Black. Kipindi hicho ndo kulikuwa na upepo wa MC Mr MC Mr. Sasa kasema mimi nijiite MC Black. MC utakuja kupata ndo kiongozi wa Cheka Tu akaniambia MC sasa unataka utarget huo MC sasa. Wewe ni comedian bwana, jiite bwana. Nikamwambia basi sawa, mimi najiita Mr Black. Mr Black sawa. Mr Black, Mr Black mpaka sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo kumbe baba alibrace kabisa bana, hii Black ni bora zaidi liende.
Alibless ni Black bora zaidi. Alafu kitu ambacho nimeshangaa baada ya wiki kama tatu hivi naye akawa anacheka siku moja akaniambia baba yako mdogo alikuwa anajiita hivi hivi Mr Black, alikuwa anavaga sana maguo meusi. Hivi hivi. Kwa hiyo yani nimefurahi sana kujiita Mr Black. Sasa changamoto ambayo nimekutana nayo katika hilo jina. Kuna platform inaitwa Unicomedy. Mbona Uganzi ambayo umefanya interview? Alikuwa na platform yake inaitwa Unicomedy ya wanachuo. Chuoni UDSM kulikuwa na msanii naye anajiita Mr Black. Akaja akapokea tuzo.
Mr Black huyo wa chuoni.
Kibisho mimi ni mpuuzi tu. Sasa yeye ndo maarufu sasa. TBC1 ameonyeshwa sijui katika channel gani, channel anapokea tuzo. Kapokea tuzo kwa hiyo chuoni sasa ndo maarufu. Alafu sasa kulikuwa kuna show za nini za chuo.
Za chuo.
Sasa siku moja tuliandaga show Unicomedy, nakumbuka ilikuwa pale mawasiliano pale. Sio ukumbi gani wewe? Tumeandaa show, wanachuo wanakuja kwenye show. Mr Black yupo. Watu wakaamini Mr Black ni mwamba. Kwa watu nyomi kuja pale. Tio walikuja pale wanachuo kibao. Imefika sasa zamu ya Mr Black. Hey, Mr Black. Mwamba anatokea, watu wananishangaa kimya kaka.
Mbona sio yule tuliokuwa tunamfahamu si?
Yule mwembamba huu bonge katokea wapi? Huu bonge katokea wapi? Yaani anataka nini hapa unajua? Au ni msindikizaji? Ah, kumbe ndo mimi bwana Mr Black, bwana nimeperform kwa mapokezi yakawa sio makubwa na nini, lakini nilifanya show better.
Wakasubiri kuona Black kama atapanda.
Baada ya kutoka hapo sasa ndo wana ananiambia, wewe Mr Black ndio wewe ulopokea tuzo? Tuzo gani?
Wewe mwenyewe unawauliza tuzo gani hiyo?
Tuzo gani ndio jamani mmeniona? Tumekuwa TBC1 unajua. Baadaye sasa ndo ananiambia, ah, kaka mkubwa. Kuna Black kapokea tuzo. Nikamwambiaga kitu kimoja tu. Nikamwambia basi sawa. Kila mtu afanye anacho. Kipindi hicho Mr Black sasa ndio yupo katika clip. Mimi nipo stand up. Nikamwambia basi sawa. Kila mtu afanye anachokiweza.
Unachokiweza.
Tupambanie hii brand. Tutakutana. Mimi kuliacha hili jina siwezi kwa kuwa nimetoa mbali. Mpaka mzee kalibless hapana. Tukutane kati. Kweli tumepambana wewe, tumepambana kweli. Mpaka sasa hivi mwenye uwezo ndo kajulikana mpaka sasa hivi ya.
Maisha ya shule yalikuwa vipi kwa maana ya toka ulivyoanza mpaka ulivyomaliza? Ulikuwa ni mtu ambaye unaifurahia shule au ni wewe nawe ulikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa ni bora liende siku ziishe?
Shule nilikuwa siipendi. Tokea msingi, nisiongee uongo kabisa.
Shule nilikuwa siipendi. Baada ya darasa la nne, la tano, nipo Bagamoyo, mzazi, sister wangu ambaye alikuwa anatulea akafariki. Kwa hiyo ikachukuliwa sasa, bwana mzee akasema bwana basi kalelewe na mama mdogo. Nikaja Dar. Baada ya kufika Dar sasa ndo kulelewa na wazazi, I mean babu na bibi. Shule ndo nikaanza kuipenda kwa lazima. Kwa darasa la tano, darasa la tano, la sita, la saba mpaka form 1 nikachukuliwa na mama. Kitu kama hicho. Mama mdogo nimechukuliwa naye, naishi naye, nimeishi naye mpaka form 3. Shule bado siipendi lakini nafosiwa. Form 3 kitu kilichonifanya mimi niipende shule ni mwanamke.
Ulipata kimwana bwana,
Ni dem. Dem mmoja anaitwa Shamira Kimwaka. Hebu ngoja nizungumze hili kwa katika
Uliweke sawa.
Sikuwahi kupenda kaka. Yule mwanamke ana hivi unajua kama wale wavaga hijabu wale.
Vaushuti fulani.
Alafu alikuwa ni msafi fulani hivi. Piskali ndio Shamira Kimwaki, nilimchora hadi kwenye shati la shule.
Shamila Kimwaki.
Nilimchora Kimwaki pale.
Pengine labda akabahatika kusikia hiki unachokizungumza leo.
Atasikia, atasikia.
Dunia kiganjani sasa hivi.
Nisi atasikia, atasikia Shamira, atasikia. Hata kama asiposikia nitachukua nitampa. Nilikuwa nampenda hivyo yule nilikuwa nampenda. Alafu sasa cha ajabu sasa demo alikuwa anikubali. Hanikubali kabisa, hanipendi kwa sababu pia naye alikuwa na mahusiano yake na sisi tupo form 3, alikuwa na mahusiano na mtu wa form 4.
Na mtu mwingine. Okay.
Mimi nilikuwa na force jamani, niweke hata niwe mchepuko, yani niweke hata niwe nafasi yangu, yani niwe hata basi niwe na kusalimiaga tu mpenzi, nilizike na kupenda Shamira.
Tafutie nafasi yangu basi, Hata ile ya kinafiki tu inatosha.
Unanielewa? Sasa ndo hapo nikaanza kupenda shule. Form 3 nilikuwa napenda shule.
Kila siku unahudhuria.
Pigia simu wazee, nataka suruali mpya kwa sababu nilikuwa suruali yangu mbana. Nataka suruali mpya. Suruali, wakachongesha kule suruali, kanavaa mabwanga. Piga pasi. Shati nachomekea, mwamba kanyoka.
Bidada aone kwamba mwamba kanyoka.
Nachomekea, nilikuwa all the time bro naenda shule kwa ajili yake. All the time, si nahakikisha si mchafu. Lakini uchafu waga hajifichi. Yaani unajuaga unakujaga tu automatically.
Shangaa mara shati hapa lieleweki.
Alieleweki, mara hii nimechafuliwa unajua. Shule nikawa naipenda hapo. Form 3, form 4. Maisha yangu alikuwa mimi ni mchekeshaji tangia form 1, right? Sekondari wakawa wananijua, walimu wote ninavyokuambia wakawa wananijua, hata walimu wale wa fido wakija. Jamani kuna mtu adogo God is able, hakikisheni umbwa. Asumbue shule. Kweli nilikuwa nazingua katika morning speech zile. Nilikuwa nakiwasha. Watu morning speech yangu nikichaguliwaga tu mimi. Basi waliokuwa madarasani wanatoka basi waje kunisikiliza tu upuuzi wangu.
Watu ni vicheko.
Sasa maisha yangu akawa ni hivyo, walimu wakawa mimi niko serious, walimu wakawa wananichukulia upuuzi bado. Wananitandika bila sababu. Nimekuja bwanga langu, mara bwanga langu analikosoa. Bwanga anavuka magotini. Nashuka lenyewe. Unajua zile jamani nimependeza jamani, napigwa. Nikaja tena form 4 tena nikaachwa na ule demu Shamira. Shamira akaja akanitamkia kabisa mimi sikupendi na mtu wangu na siwezi mimi kuishi na wewe. Wewe ni mdogo kabisa kabisa, ananiambia una mambo ya kitoto.
Ulipokea vipi kipindi ambacho yeye anakuambia kwamba bana fanya ya kwako nifanyia ya kwangu, alafu kipindi hicho unasema hauwezi ukaishi naye? Ulikuwa na malengo ya kuoa baada ya shule?
Nilikuwa na malengo. Yaani yule mtoto yule nilikuwa na malengo. Sasa kipindi hicho ilikuwa utoto pia. Kwa sababu nilikuwa na malengo, kwa sababu mimi nilitaka mahusiano ambayo hata kisi tu la mkono yote
Inatosha hiyo.
basi mimi naridhika. Hizo basi si eti tuitane getu tukamiane, hapana, sasa kabisa, yani dhambi. Unaona?
Ila sasa hivi unaifanya sana.
Mungu nisamehe. Sasa umeona eh? Umeona eh? Nilikuwa nataka hata kisi yani. Mimi niseme jamani, moyo uridhike, Shamira kanichumu, Shamira ananipiga busu la shavu.
Moyo uridhike.
Nilikuwa sipati kaka. Kwa siku ambayo ananiacha hivyo nililia kama mtoto mdogo. Kama mtoto mdogo, naikumbuka hiyo siku.
Kuamini kilichotokea.
Naikumbuka yani naikumbuka hiyo siku nililia machozi kama mtoto. Tena nililia, nakumbuka katika nililia, niliwekwa hapa na mdada fulani hivi anaitwa, ni shoga yake, anaitwa Faiza, kitu kama hicho.
Akawa anakuliwaza.
Dem fulani hivi alikuwaga so peace kali yani. Dem tu yani, unajua. Alafu alikuwa ananipendaga, mimi nilikuwa simpendi.
Ona sasa kumbe bahati yako ilikuwa kwingine.
Sikio na umizo la mapenzi ndo nimewekwa hapa. Nililia machozi. Nililia machozi nafutwa darasani, can you imagine? Nililia machozi mimi nimeachwa mimi. Shamira mimi hanipendi mimi, nimetoa kila kitu changu, watulia pole, marafiki wana wananicheka. Ikaja kaniumiza hadi form 4 ile mwezi wa mwishoni mwishoni nafanya moko ile. Nakutana na mwanamke ananiambia, kwa sababu mwanamke pia alikuwa ananiambiaga mimi hatuwezi kufanya chochote mimi na wewe hata tukiwa katika mahusiano. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, sijui na nini. Ha, mimi nakuja mwishoni hivi form 4 hivi mwishoni mwishoni. Nasikia kuna mtu eti anamtaka yule demu. Alafu rafiki yangu eti anasema, ah, mbona kuja getu kila siku? Ah, machozi tena.
Kilio kikarudi upya.
Kwa hiyo ile form 4 nahisi hata chanzo cha mimi kufeli ni Shamira. Yaani naweza kusema hivyo kabisa. Sikuwa sawa. Sikuwa sawa kabisa jamani.
Alivuruga saikolojia.
Bodi ya elimu na wewe mliangalia hili swala. Kama kuna mtihani wa kurudia mnipe. Sikuwa sawa. Sikuwa sawa.
Au nani miongoni mwa kile alichokisema MC Eliud kwamba alivyofeli Mbeya akaona kwamba itakuwa bodi ya mitihani wamemuunia, ikabidi aje arudie mara ya pili.
Mimi nahisi mwanamke. Sasa naingia kwenye mtihani wa taifa. Sijasoma chochote, nilikuwa na mazungumzo yangu, nilikuwa na stress, nilikuwa hapo ndo nilikuwa naanza kuvuta vibangi, nilikuwa natumia vilevi, nilikuwa siko sawa wallahi. Kweli kabisa. Mpaka nikaona kwenye mtihani taifa nachora chora, yani nachora hata sielewi yani.
Nauelewi.
Sielewi chochote.
Sasa una mawasiliano na Shamira?
Kimwa kunawasiliana lakini anatafuta target fulani hivi, unajua? Lakini hataki.
Mpaka leo hataki.
Hataki mpaka leo ni mgumu, yani yule mtoto sio adimii nilimfanyaga nini maskini ya Mungu.
Licha ya kuwa Mr. Black lakini
bado yani mwanamke bwana akiwa akupendi akupendi.
Hata ufanye nini?
Hata ufeli, hata uwe na magari siku moja umuite, labda siku moja umvamie tu amelewa, umweke chumbani umfanye unachokitaka. Lakini kama hakupendi